Yenye kunisaidia kununua mkate, kuangalia wazazi yenu. Sikiza hapa. Kale nani nyo kote akane toek tor komokile mami nebo bobo. Ala maiman inye. Ako mi kit nomwoe agenge akobo bobo. Ala kolele makoraek alak mosiorortosi en kambi. Mami chi nesiorore en ireyu. Mosiorore en koroni. Ata chesiororios en kambini. Bas. Komwa kora alak kole ii, kolele kokoik Omomo Brukwen, kikose Saptet, kikosin kambitab Nakanyu, kikosin ano. Kolen ngele Omomo en Kiswahili ko kokile Tanga Tanga. Ile moingen kora. Ko Tanga Tanga ko William ii? Sawa sawa. So yon kokeron en yu aomome ama koberurok Kiptayat. Nataka tu kuambia wanafunzi mahali muko tuko na nyinyi. Hiyo mpango ya kusema kuangalia watoto wakati wa likizo, mimi ni MCA wa Lulunga. Na mimi sinanga mpaka. Mimi sinanga mpaka. From here to Lulunga is about 50 kilometers. Lakini nikisikia watu wenye wako na shida, mimi na Tare committee.
Kepcheita ano tuguchu? Tare committee. Tare committee?
Haya, okasa nyamwowok ko. Omi? Angen ale o biik che discipline. So makas aka kinam kerobwok agenge agenge ala kai kebakakte sikerobwok ofis. Bas, okasai. Kimoe keyondechin over chief ak ofis. Committee chebo ofisini. Hiyo lele la hiyo chakula kwanza. Haya, sawa.
Kole yoche kebir kokonoke. Koro chairman. Chairman.
Haya, mama mmoja kuja.
Koro lakwani kobo university. Koro. En kwala yu.
Haya. Haya, leta hiyo chakula.
Ehe. Hello.
Shika, peane, peane, peane.
Wapi yule msichana? Yule msichana si ukuje hapa ndani. Nyoni ile. Sasa. Akita.
Tunahitaji msaada wenyu, serikali yetu kuu. You knew the reason why you brought those people out of their shambas, and please look for them a place to stay. Hao watu wanapitia shida. Tumeingia kwa manyumba zao, unashangaa ni nyumba ya mbuzi ama ni nyumba ya binadamu. Surely as we march, we are comfortable in our houses. We are not saying that we are that comfortable, but the kind of life these people are living inside here, it's so pathetic. Serikali yetu kuu, we know you can do it. Saizi tumefika wakati wa BBI, tumefika wakati wa elections, but let's first prioritize the lives that have been lost inside here. Juzi mtoto amekufa juu hakupata chakula. Mtoto amekufa juu mamake hakuwa na otherwise, na huku tumeangalia hakuna, utaenda wapi upate kazi? Ingalikuwa ni tea estate, at least angeenda kuchuna majani chai akuja apate a source of living. We are really grieving. For women, unaona mama kweli anahitaji msaada, lakini watatoa wapi? Please, we are crying. We are really requesting. Look onto that. Viongozi wetu, kujeni muangalie, wacha kusikia, wacha kuona kwa social media. Just come. It's not the Moi University students, ni watoto wanaomba shilingi 10 kwa wazazi wao. Kwenyu nyinyi viongozi, nyinyi kama wazazi wetu. Na tumejitahidi leo tuone. Let's also challenge you. Just come and see it for yourself. Asanteni sana. Let's do something for our people.
My name is Felix Kumoi. I'm a student leader from Moi University, main campus. Yeah, we were touched by this story. We have students who come from this area. We have a Rift Valley Students Association whereby it brings all students from Rift Valley counties. So we were sharing our problems, and actually one of the problems that touched us ni ya hapa hivi ya hapa Mau, and we decided that lazima tutaanza na hapa ndio tushughulikie mambo ingine. Kuna mambo mingi ambayo tunafaa kushughulikia. The students that are affected from this region, they are close to 20.
20.
Yeah, they are close to 20 from this region particularly. Na tunashukuru pia shule imetupatia msaada kuhakikisha kwamba tumefika hapa.
And we hope in the future wataendelea kupata na sisi kusaidia community ya hapa Mau. To help the people of Saptet IDP camp, we have heard their story. These people are really suffering, and on behalf of student and the entire large community, we want to appeal to leaders that wasifungie macho swala hii, wahakikisha kwamba wanafanya ile jambo wanayoweza kusaidia jamii ya hapa Saptet. Sawa sawa. Yeah, mwingine pia wana. Msaada ambayo tumeleta ni ya chakula. Kuna nguo, kuna mambo ya hizi sanitary towels. Hizo ndio msaada ambayo tumeleta na some cash kidogo. Yeah, hiyo ndio tumeweza kuchanga as students. Yeah, and we also plan to maybe come back again in the future. We are going to plan something big and come to continue helping them. So tunaomba viongozi wakituona tunawatembelea watu support. Tunaomba pia communities wakituona tunawatembelea watu support, watuchangie ili tuweze kusaidia watu hapa pia waweze kuishi maisha bora.
Majina naitwa Marvelin Cheruto Tangus. Mimi the Mama County wa Uasin Gishu County for the students and the Secretary General of the initiative. First and foremost, allow me to appreciate all the students from university, the RP Kenya, the USAID, and all the partners who have been here with us. I'm here like a lady, and I'm speaking on behalf of ladies. We have students from 1 to Form 4 at the moment. We have class 8 also. I'll speak. Government, look for these children, they're the future generation. Ladies, if you can't take care of yourself, the government already can't take care of yourself. Please, government naomba tu sana. Let's look for these children kwa sanitary towels, the same instance for their studies. The same instance, hao watu wamelia sana, the aspirants. It is not time to give manifestos. It is time for you to do your action. Let the action start, then you finish with manifestos ikiwa 2022. Hao watu watawaona juu ya manifesto, yani ya actions zenyu. MCA, tunakuomba on behalf of the MCA wa hapa. Hao wanafunzi sana, especially the high school students. Waone especially kwa bursaries na the same instance basic needs for these children. The same instance wako na primary level. Hao wadogo wamesema hawaendi shule because of food and all that. But my university students, because we are all many hapa kama walimu, tunaomba sana. Other than we plan how to be here kuwafunza hao wadogo so that after this they will be graduated in another class. Kama volunteers tutafanya hivyo. Lakini after all we are saying thank you, but work tirelessly for these people, especially for the education purpose, for the basic needs, the same instance to see that they are safe and protected.
Mheshimiwa Langat Jefferson alias Kiprukwen, MCA wa Ololunga Ward. Ningependa kushukuru wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Moi University kwa kukuja kwao kusaidia watu wa Saptet Camp. Ningependa pia kuomba serikali waendelee kuangalia wale watu ambao walitolewa kwa mahali wanasema ni msitu ya Mau, especially wale wako Saptet, wale wako Olmekenyu Camp, wale wako Nkopeni in Ololunga Ward na wale wako Chepitet in Soko Ward. Hao watu ukiangalia kwa undani wanapitia changamoto mingi, na sisi kama viongozi ningependa kuwasihi wote ambao wanasikia hii sauti wajitokeze na waweze kusaidia wale watu wanapitia shida kwa kambi zao. Vile vile ningependa kuomba Red Cross waingilie kati pia na waangalie hao watu kwa sababu wanapitia changamoto mingi. Hawana nguo, hawana madawa, hawana vitu mingi sana ambazo zinafaa kwa binadamu, kwa maisha ya binadamu. Vile vile ningependa kuomba non-governmental bodies zingine waweze pia kuingilia kati na kuweza kusaidia. Kuna wanafunzi kadhaa wako hapa wanapitia changamoto mingi ya school fees, hawana uniform, hawana hata viatu ya kufaa kwenda shule, hawana hata chakula kukula ndio wapate nguvu ya kwenda kusoma kwa shule. So ningependa tu kumalizia kwa kusema asanteni sana wanafunzi kutoka chuo kikuu cha Moi University, tuko na nyinyi na tumesema asante, karibu tena.
Base yetu yawaletea Shujaa wa Base Pool Table Championships Meru Edition. Tuma wachezaji wawili gwiji kutoka base yako tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu na mshinde hafa mili 200K ama 100K. Ni tarehe 8 hadi 14 Machi mwaka huu pale Gitoro Conference Hall, Makutano. Vunja weka wa. Dial *483*8888# kurejista base yako.